Mimi hata sahii nashangaa ni nini inaendelea hapa. Auntie, kwa nini inaendelea? Nini inaendelea?
Tuambie tu, tuko hapo wawili, tuambie tu.
Si tuambie tu.
Acha nisiongee kwa saa hii, nisiongee.
Unajua hata sahii bana mimi nimechanganyikiwa, mara unaniambia tunaendea madhe and then tukifika hapa unaanza kuniambia oh sijui nataka kutuambia. Najua unaniacha in suspense. Niambie tu ni ama tuguzishie tu kiasi nini inaendelea hapa, tuache kukaa confused hivi.
Yeah.
Ndio nasema hiyo maneno ni yetu na baba yako na sister yako. So siwezi ongea kama wajafika.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu tuko hapa Jomo Kenyatta International Airport. Na najua watu wanajua wengi sana tukifika mahali kama hapa wanajua labda tunakuja kumlaki mtu. Mimi sijapigiwa simu na mtu ambaye anatoka nje akaniambia nikuje nimlaki, ila niko hapa na marafiki zangu hapa. Huyu ndo alinitafuta ambaye anaitwa Evelyn, ataweza kujiintroduce wakati wake, atuambie mbona amenitafuta. So Evelyn alinipigia simu akaniambia, Binai, napenda sana kazi yenu na ningependa pia siku nyingine tuweze kupatana, tufanye nini, tujue kitu yenye inaendelea hapa. Aliniambia, aliniguzia kidogo akaniambia kuna tatizo, kuna shida, na naona shida hii amenileta airport. So mi bado sijashikanisha kitu, na ameniambia hapa airport amekuja kumpokea mtu. Sasa sijui ako na shida na mtu anatoka nje ama ako na shida na mtu anatoka wapi, mimi bado sijaelewa. Tutaweza kumpea nafasi aweze kutuambia ako na shida na nani. Ya Evelyn, uko aje?
Mi niko poa.
Kwanza kabla hajaanza kuongea, nadhani amenitafuta saa hizi ni kama ni 2 weeks saa hizi kama tumeanza kuongea, sio? Nadhani tu nimekuwa tu last week kama unaniambia mara kuna yeah, so jiintroduce tuambie unaitwa nani, alafu umenitafuta kwa nini, watu waweze kukuelewa zaidi.
Ni kweli. Mi naitwa Evelyn, nimetoka nyumbani, naishi Murang'a. Sasa sahii hapa ni hapo nimekuja kulaki sister yangu. Ametoka kazi na kuna maneno ilifanya nikutafute kuhusu aliacha mtoto wake na baba yao. Huyu ni mtoto wake mdogo, kuna ule mkubwa bado hajafika, na kuna maneno nilikuwa nataka mnisaidie kwa sababu kuna venye alienda, kuna maneno imekuwa ikifanyika kwa hiyo nyumba, lakini wacha tuwagojee ili wakuja tuongee na wao, nione kama ile kuna maneno tulikuwa tumekubaliana na wao. Wakikubali tutajua venye tutasolve hii maneno, na pia wakikataa tuta
Ni akina nani hao wakikubali?
baba ya huyu na huyo dota mkubwa.
Oh. So kwa hivyo mtu anatoka majuu ni nani wako? Umesema?
Sister yangu anafanya, sister yangu mkubwa.
Sister yako. Sister yako mkubwa ama sister yako mdogo? Sister yako mkubwa. Ako majuu wapi? Anatoka majuu wapi?
Anatoka majuu US.
US. Oh. Sasa huyu ni mtoto wake mdogo.
Mtoto wake mdogo nimemuendea shule, tukakuja na yeye.
Umemchukua shuleni? Yeye alikuwa anajua mamake anarudi au kukujia mamako?
Ah, nilikuwa nikijua hata mamangu anakuja leo na nimefurahia sana.
So wewe pia ulikuwa umkujie?
Eh, tulikuwa tukuje na auntie hapa kujia mama. Eh.
So mlikuwa mmeongea na auntie kwamba kukujie alafu mpitiane mkujie hapo, sio?
Eh, nilikuwa nimemwambia asikose kunikujia, lazima niendee mama wangu bana. Nimemiss mamangu sana. Eh.
Ni muda gani saa hizi?
Over 8 years bana. Najua aliniacha nikiwa kadogo. I was so small.
Oh.
Hata saizi najua nimenenepa bana. Atashangaa mimi ni nani. Yes, nikamwambia nikujie tuende mama yangu.
Oh.
Yes.
Unaitwa nani? Hujatuambia jina lako.
Ah, mimi naitwa Bobo.
Bobo.
Yeah.
Okay, fine, fine. Sasa hii nini kitu yenye nani ananiambia hapa? Unajua huyu ndiye amenitafuta Evelyn. Ndiye amenitafuta. Kitu ananiambia hapa. Sijui kama unajaribu kushikanisha, juu mimi bado sijashikanisha, hajaweza kutuelezea zaidi kwa ndani tukajua.
Mimi hata bado sijashikanisha kwa sababu tulikuwa na agreement na nikujia tukujie mama yangu. Sasa kufika hapa mimi nasikia akiongea vitu zingine different ati mara kuna vitu hata nimechanganyikiwa bana.
Kwa hivyo ni kitu yenye wewe hujui?
Mimi hata nashangaa ati oh kuna vitu zimekuwa zikiendelea nyumbani, oh sijui mama.
Wewe ukai home?
Mimi niko shule.
Oh, uko shule.
Sasa auntie ni yako home bana.
Oh.
Sasa hata vitu anakuja kuongea hapa mimi hatuko, mimi siko najua, ndio nazisikia like saizi saizi. Eh.
Sasa Evelyn, unaweza kuwa open ukatuelezea ukatuguzia kidogo tujue ama unaonaje?
Nikiongea na huyo baba ya hawa ndio nitajua hiyo maneno venye itakuwa.
Ukiongea na baba yao ndio utajua venye itakuwa. Lakini kama hujaongea na yeye bado hujui venye itakuwa.
Kuna venye tuja acha kwanza ni communicate na yeye ndio nijue venye itakuwa. Nitawaambia baadaye, msikuwe na haraka. Kwanza wacha kwanza tulaki sister yetu.
Unajua mimi niko blank bana, sielewi kitu. Sasa hata mgeni mwenye anakuja kutoka nje Mmecommunicate, amesema amefika, ameshuka ama? Nani amecommunicate na yeye kati yenu wawili?
Auntie hapa ndio alikuwa ameongea naye.
Umecommunicate na yeye sister yako?
Yeah, ameniambia kidogo tu.
Okay. Sasa ungejaribu kutuguzia ndo tujue tunasaidiana aje, lakini sasa wewe hauko tayari kutuelezea kitu.
Kwa sahii siko tayari but nawahitaji sana mkue ili tusolve hii maneno.
Evelyn amekuwa fan wangu nadhani, juu akinitafuta alinitafuta kupitia video zenye huwa nafanya, mimi huwa nafanya loyalty test na nilikuwa najua kama anakuja hapa labda ako na mtu anatoka wapi? Majuu, ako na mwanaume labda anatoka majuu, so anataka afanyiwe ka test.
Naam.
Lakini ananiambia ni sister yake anatoka majuu. Sasa ninashangaa ni sister yako tumfanyie test ama unataka sister yako tumfanyie test na mwanaume wake? Eh? Mwanaume wake alikuwa anamcheat?
Hii maneno mtajua tu, lakini kuweni wapole.
Ni maneno gani hiyo sasa?
Na mimi nashangaa kwa sababu hata tukitoka mimi hata sasa nashangaa ni nini inaendelea hapa. Auntie, kwa nini inaendelea? Nini inaendelea?
Tuambie tu, tuko hapo wawili, tuambie tu.
Si tuambie tu.
Acha nisiongee kwa sahii, nisiongee.
Unajua hata sasa hii bana mimi nimechanganyikiwa, mara unaniambia tunaendea madhe and then tukifika hapa unaanza kuniambia oh sijui nataka kutuambia. Najua unaniacha in suspense. Niambie tu ni ama tuguzishie tu kiasi nini inaendelea hapa, tuache kukaa confused hivi.
Yeah.
Ndio nasema hiyo maneno ni yetu na baba yako na sister yako, so siwezi ongea kama wajafika.
Dad, mom wamefanya, sis amefanya. Niambie bana. Sasa ukituacha hivi sasa
Si wangoje wafike nani? Bobo, kuwa mpole, acha wafike.
Okay.
inakaa tu tuache in suspense tu hivyo. Ungeniambia tu kiasi kiasi tujue.
Unajua unatuacha kama tuna hatujui nini inaendelea.
Juu tumekuja hapa juu ya story ya furaha, kukujia mom. So unakaa hata hata najua facials zinatuonyesha, hata facials zako zinatuonyesha tu ukai kama mtu amebambika kukuja na
Furaha bado iko.
Ya ukae mtu uko sawa.
madhe. Unakaa tu umeshtuka shtuka unangojea like auntie ukuangi hivi, mimi sijakuzoea hivi. Kwani shida ni nini? Just tell us a bit of what ni nini inaendelea. Just a bit, kiasi tu. Ndio tuache kukaa like tumeconfusika hapa sisi wote like ona umeita huyu hata yeye hajui nini inaendelea, hata yeye ameconfused na ameacha shughuli zake kukam hii place ndio tujue nini inaendelea na una nyamaza, so inakaa tu tumechanganyikiwa.
Hata mimi sijui.
Tuambie tu kiasi what's going on.
So itakuwa aje?
Itakuwa ni maneno, ni story refu. Ndio maana nawaambiaje, ngojea watu wafike, pia wao waongee, tusemezane, usikie, pia wewe usikie, pia huyo sister yangu afike, pia yeye akue. Ndio ni maneno yenye siwezi nikawaelezea kama hawa watu hawajafika.
So simple baba, mimi tunaona Evelyn anataka hii kitu aongee kama tuko pamoja. Si ndio? Ni watu wangapi bado wanakuja?
Na mimi mwenye nilikuwa niko sure bet tutakuja na yeye ni huyu. Sasa yeye aseme kama alikuwa ameongea na sister yake.
Kwa sasa huyu wewe ndio umeongea na huyu tu. Kuna mtu umeongea na yeye mwingine anakuja hapa kupokea mama yako?
Tulikuwa tumeongea na sis.
Umeongea na Sis. Huyu Sis huyu anaitwa
Sis anaitwa Kanini.
Kanini.
Sis alikuwa ameniambia hata yeye atafika hii place juu tumekaa tumelong.
So we mko watoto wangapi kwa mama yako? Mko watoto wangapi?
Tuko mimi na sis, sister yangu mkubwa, tuko wawili peke yetu.
Oh. Oh. Okay.
Yeah.
Sasa mlikuwa muongea naye akasema atakuja.
Aliniambia akitoka shughuli zi anafanya atapitia huku tukujie madhe juu tumelast bila kumuona sana.
Oh. So okay, ni sawa. Sasa kwa sababu nani Evelyn hayuko tayari kutuelezea ni nini, si tutamsikiza. Itabidi tungoje watu wafike wote alafu aweze kusema, lakini ni sawa. Let me hope unajua kazi yenye huwa tunafanya na imefanya ukanitafuta, na tutajua venye tunaongea. Kama ni maneno inaweza isha hapa haraka haraka kuliko tuipeleke sana, pia tutajua, si ndio?
Ni kweli.
Ni kitu mbaya sana, tupe tu clue.
Ambia kama ni positive ama negative.
Inaweza kuwa mzuri wakitaka na inaweza kuwa mbaya pia.
Oh, inaweza kuwa mbaya pia wakitaka.
Sijakuzoea hivi auntie. Like hata vile facial zako tu zinaonyeshana man. Haikai hata kitu mzuri vile tu unakaa. Tuambie tu clue kiasi.
Wewe unaongea na sister yako?
Naongeanga na yeye.
Unaongea na yeye?
No. Acha watu wafike. Juu kuna maneno.
Mlikosana na sister yako?
Sistangu bado tujakosana.
Hamjakosana. Juu mngekuwa mlikosana, mimi siko sure angekwambia umkujie airport.
Ni kweli tujakosana. Hata nimekuwa nikiangalia watoi wake.
We.
Saa zingine anituma huko.
Ulikosana na bwana yake?
Bwanake kuna maneno tu lakini wacha afike.
Na ulikosana na sister ya Bobo Kanini mwenye amesema?
Wacha wafike.
Hapo inakuwa ngumu sana guys, kwa sababu Evelyn alinitafuta na akaniambia, Binai, niko na shida kidogo ambayo nataka tuweze kusaidiana na nitapenda tusaidie tukiwa kwa pamoja. Akaniambia kwamba kuna mtu anatoka nje, anatoka majuu, anarudi Kenya leo. Lakini mimi nilikuwa najua akiniambia hivyo labda ni mpenzi wake. Unaona? Mimi nilikuwa najua ni mpenzi wake tunakuja kufanyia hapa test. Lakini kulingana na story venye iko, kwa sababu anasema ni sister yake anatoka nje, hawezi kosa ni mpenzi wake. Una date?
Mimi
Ama uko na mwanaume, umeolewa?
nimeolewa.
Umeolewa?
Mm.
Oh. Sasa mimi nashtuka, unataka kufanyia mtu wako test. Bwana wako ako wapi? Ako kwa nyumba, ako nyumba ama?
Bwana wangu ako ushago, mimi nimetoka ushago by the way.
Oh, bwana wako ako shago.
Mm.
Oh. Ah, sasa hiyo haiwezi kuwa test basi. Hiyo ni mambo mengine tofauti. So guys, sisi wacha tusubiri mgeni ambaye anatoka nje, mwenye wanasema hapa anatoka US. Tunataka tumpokee tuweze kuongea kwa pamoja venye Evelyn anasema, alafu tujue ni nini inaendelea. Juu sasa tunaona Evelyn anajaribu kutuficha, anasema lazima tukue kwa pamoja na aweze kuzungumza, aseme kitu yenye inamsumbua. Yeah, nimejaribu kumhoji hapa, namuuliza kama ako na shida na sister yake, anasema ako sawa. Najaribu kumuuliza kama ako na shida na bwana yake, anasema ako sawa. Ako na shida na sister yake ule mwingine, ako sawa. Na Bobo naye huwezi sema ako na shida kwa sababu yeye ndiye ametafuta Bobo huyu kwamba wakuje hapa wamlaki mama yao, si ndio? Na naona hata mjakuja na kitu yoyote kuonyesha amekuja kulaki mama yenu jameni. Hata maua nini, watu wanaona wanaletewa watu maua hapa.
Mimi hata nilikuwa tu shule. In fact nilikuwa na project nilikuwa nikifanya. Hata nilikuwa najua nakuja leo, so hata timing yangu kwa vitu nilikuwa nikipanga leo, nilikuwa nimeset by a specific time projects zangu nishamaliza.
Lakini si ulikuwa ushajua mama yako anarudi leo?
Juu mimi ni student at Kenya Institute of Mass Communication, nafanya broadcast journalism and we have a project leo tunafanya a documentary. So nikapanga time yangu kila kitu poa, nika decide ikifika specific time nilikuwa nishajua like atanikujia, my aunt atanikujia. So I was set to come and receive my mom. Yes, but the things I'm getting here, I'm still shocked also. What's happening?
Hata mimi imenishtua.
Yeah.
Kuna kakesi.
Kuna kakesi. Na hii kesi ukaamua tu tufanyie airport, mbona tungeifanyia kwa nyumba huko, kwa nini kwa boma?
Nataka hii maneno kama sahii tumepatana wote hivyo, juu nilikuwa sure.
Na si bado tunaweza patana wote huko nje.
Hey, hapana, hapo unaweza pata mwingine ametoka, lakini hapa nilikuwa najua nitawapata wale.
Sasa ukaamua tu ni hapa hapa.
Nikaamua tu ni hapa nikuja tuongee hiyo maneno, ndio maana nikakuita.
Evelyn anakaa kuna shida by the way.
Hata kama ako sawa, mimi hata sijamzoea hivi auntie, ukwangi hivi na hizi nature yako.
Unakaa kuna shida. Okay, it's fine. So guys, si wacha tusubiri huyo mgeni. Director utakata kwa sababu bado hatujamuona.
Kuna maneno hii kunifurahisha by the way, Bobo. Kuna maneno hii kunifurahisha, lakini nikaambiwa kwanza ninyamazie. Sasa leo ndio nataka tu case tujue hiyo maneno niliambiwa ninyamazie, itaendelea ama itakuwa aje? Ndio maana nakwambia juu ni maneno ya hao baba yako na huyo sister yako, ndio nataka wakuja tuongelele hiyo maneno mkiwa msikie, juu mi naona leo ndio mzuri ya kuongelelea hizo maneno.
Wa?
Kama
Nikuulize nani Bobo? Mamaka alikuwa anatuma pesa ya kufanya kazi, maybe shughuli shughuli
Ya kutulisha ama
ya kufanya tu alikuwa ana invest na alikuwa anatumia nani kuinvest?
Alikuwa akitumia sister yangu mkubwa.
Oh, sister yako mkubwa huyo mwenye unasema hapa.
Ya kanini. Yes.
So shida inaweza kuwa imetokea hapa Evelyn. Ama tuachane nayo tujue.
mtasikia hiyo shida.
Tasikia hiyo shida, si ndio? Mimi mbona nashuku kama inaweza kuwa hivyo, labda ulicollide kukula pesa ya nani? Ya sister yako. Okay, sasa guys, hatutalazimisha Evelyn kuongea. Let me hope ataongea mwenyewe wakati ambayo anataka kuongea. Yeah, nadhani huyu mtu bado hajafika, mta communicate na yeye kama mko na simu tuweze kujua kama amefika. Mta communicate na yeye. Nani Bobo, utachukua simu upigie mama yako tuone mahali amefika, kama ameshashuka tujue venye tunamchukua, kwa sababu hapa nadhani tuko kwa arrivals pale, hata mtu akiweza kutoka simu namjua. Mtu akiweza kutoka pale tutamuona. So director, hatutaendelea kungoja sana juu naona bado hajafika. Kwa hii time tumeongea, kama angekuwa mtu anakuingia angekuwa ashaingia. Itabidi ukate kidogo alafu tutaanza kurekodi.